Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafiruna walau kariha al-mushrikun. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Ndugu Waislamu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma huu Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallama anakuwa ndiye mwanadamu wa kwanza, anakuwa ndiye nabii wa kwanza na mtume wa kwanza kuchaguliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuletwa ndani ya ulimwengu huu katika sayari yetu hii inayoitwa dunia, kuja kuleta mabadiliko ndani ya ulimwengu, kuiingiza dunia na kuuingiza ulimwengu huu katika milenium mpya, katika enzi mpya ya science na teknolojia, na kukifanya kizazi cha karne ya saba kuwa ndiyo kizazi cha karne ya science na teknolojia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zile aya tano alizoteremshiwa akiwa katika Al-Jabal al-Hira, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile aya ya kwanza aliambiwa iqra, soma. Maana yake hii ndiyo enzi mpya, ndiyo milenium mpya ya kusoma, ya science na teknolojia. Wazungu wanasema ya kwamba karne ya saba ndiyo karne ya giza la kiilmu, lakini nawaambia ya kwamba karne ya saba ndiyo karne ya mwangaza wa kiilmu, ndiyo karne ya science na teknolojia, kwa sababu yale yote yaliyokuwa hayajulikani, hayajasemwa, na yale yote yanayovumbuliwa hivi leo, yanayogunduliwa hivi leo katika hii karne inayosemwa ya kwamba ndiyo karne ya science na teknolojia, karne hii ya 20 na 21, yote haya yalisemwa katika karne ya saba, katika kipindi kile, wakati ule na muda ule na zama zile, mbele ya watu wale na mwahali mule, katika mazingira yale ya kijangwa na ya kijahilia. Qur'ani ilipoteremka ndio ikateremka na zile aya tano za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq. Iqraa, soma. Asome nini? Kinachotakiwa kusomwa pale hakijasemwa. Anaambiwa iqraa bismi rabbika alladhi khalaqa, Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Hapa anafahamishwa ya kwamba ilmu ni moja na chanzo chake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii Qur'ani inakuwa ndiyo dira na msingi au na misingi ya sayansi na teknolojia. Qur'ani iliposema kwamba ikra, asoma, maana yake kwamba zile enzi za mazingaombwe za miujiza, kama vile kuchukuliwa fimbo ikatupwa chini akageuka kuwa nyoka mkubwa, kuchukuliwa mtu akatupwa kwenye moto ukateketeza kuni zote, akatoka salama salimini, kwamba wakati ule umekwishapita. Hii ni enzi mpya, ni millennium mpya ya kusoma. Watukufu wa Islam na wapenzi watazamaji, Chuo Kikuu cha Morogoro cha Kiislamu, nimefurahishwa sana wametoa kitabu hiki ambayo inakuwa ndiyo juzuu ya kwanza, ambacho kitabu hiki kinasema ya kwamba Qur'ani msingi na dira ya sayansi na teknolojia. Ni kitabu ambacho ukikisoma kinakufunua macho yako ukaweza kujua ya kwamba Qur'ani ni kitabu cha namna gani. Kitabu hiki kinakuwa ni kitabu cha wakati wote na muda wote na zama zote, mbele ya watu wote na mahali bote, mpaka mwisho wa ulimwengu huu. Ukitaka kujua ya kwamba Qur'ani ndiyo dira na msingi wa sayansi na teknolojia, ni kutokana na tafiti mbalimbali zilizofanywa na wanasayansi katika yale waliokuja kuyavumbua, kuyagundua. Unaporejea katika Qur'ani, unakuta Qur'ani ilikwishaeleza kwa makarne mengi. Kwa mfano, mwaka 1980 Profesa Tajaten Taksen wa Thailand, huyu pia ni daktari bingwa wa embryology and anatomy katika chuo kikuu cha madaktari cha Thailand kinaitwa Chiang Mai University College of Medicine. Daktari huyu anakuwa ndiye daktari wa kwanza duniani kuweza kujua na kufahamu ya kwamba maumivu ndani ya mwili wa mwanadamu yanakaa wapi au yanatokea wapi. Daktari huyu alikuja kugundua ya kwamba maumivu ndani ya mwili wa mwanadamu yanakaa katika ngozi, yanatokea ndani ya ngozi, yanapatikana ndani ya ngozi. Huu waliuita ya kwamba ni ugunduzi uliokuwa mkubwa tena wa karne. Lakini alipokuwa yeye anazunguka katika vyuo vikuu mbalimbali duniani na kulieleza jambo hili ya kwamba wameweza kugundua, wameweza kujua ya kwamba maumivu ndani ya mwili wa mwanadamu kwamba yanakaa katika ngozi, yanatokea katika ngozi. Alipofika katika chuo kikuu cha Riyadh nchini Saudi Arabia, akielezea habari hii, walikuja wakamueleza wasomi wa Qur'ani, ya kwamba jambo hili tayari kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim kilikuwa tayari kimekwisha lieleza jambo hili katika karne ya 7. Katika sura ya 4, surati Nisa, katika aya 53, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina kafaru biayatina sawfa nuslihim nara kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhaba inna Allaha kana azizan hakima. Hakika wale waliokanusha maneno yetu, karibuni tu tutawaingiza katika moto wa Jahannam, na kila watakapokuwa ndani ya ule moto wa Jahannam, zitakapokuwa zile ngozi zao zinawiva, basi badalnahum juludan ghairaha, tutakuwa tunawabadilishia wao na kuwapa ngozi nyingine, liyadhuqu al'adhaba, ili wapate kuendelea kuipata ile adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha kana azizan hakima, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye mwenye nguvu na mwingi wa hikma, na ndiye mwenye hikma. Wakamwonyesha yule daktari, unakuja kukuta ya kwamba katika ngozi ndimo kulimo kuwepo na zile neva za maumivu ambazo zinakuwa zimeunganishwa na ile ngozi, alafu ile ngozi ikachukuliwa ikaenda ikavikwa katika nyama, nyama ikafunikwa na ngozi. Sasa baina ya ngozi na nyama pale katikati ndipo zinapopatikana zile neva za maumivu ambazo zinakuwa zimemzunguka mwanadamu tokea utosini mpaka nyayoni. Na ndiyo maana ukichukua kitu chenye ncha kali ukamchoma mtu kama vile sindano, wakati ule ile sindano inaingia, inapopita katika ngozi pale ndipo anapoona maumivu. Lakini ile sindano ikipita katika lile tabaka la ngozi ikaenda katika tabaka la nyama, pale hutaona maumivu, kwa sababu inakuwa lile tabaka la kuona maumivu tayari umekwisha lipita. Kwa hiyo maumivu yanakaa katika ngozi, yanatoka katika ngozi. Ukachukua kitu chenye makali kama vile kisu au wembe, ukamkata nao mtu, anapiga kelele, anaona maumivu. Ni kwa sababu unakuwa umegusa lile tabaka la maumivu, zile neva za maumivu unakuwa umezigusa. Mtu anakanyaga kaa la moto, anarusha mguu wake, anaona maumivu. Ni kwa sababu ule moto unakuwa upo katika lile tabaka la ngozi ambapo ndani yake ndiyo kuna zile neva za maumivu. Qurani inakuja kusema ya kwamba kullama nadhijat juluduhum, kila zile ngozi zao zitakapokuwa wale watu wa motoni zimewiva kufikia ile kiasi cha nadhijati, ni kiwango ambacho zinakuwa zile ngozi zimeharibika. Ile ngozi katika kuungua ikifikia kiwango cha nadhijati, inakuwa ile ngozi imekwisha haribika. Pale kama mtu atakuwa hai, basi hatoweza kuona maumivu, kwa sababu kile kinachomfanya yeye aone maumivu kinakuwa tayari kimekwisha kwisha ndani ya mwili wake. Daktari huyu alishangazwa sana na maelezo haya ya Qur'ani yaliyoelezwa karne ya 7, karne ambayo inasemwa ndiyo karne ya giza la kiilmu. Kipindi hiki ndiyo yalisemwa haya.
ambayo wao wamekuja kuyagundua katika karne hizi za karibuni tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha ya kwamba watu wa motoni zitakapokuwa zile ngozi zao zimewiva, zimeharibika, basi itakuwa ni badadnahum juludan ghairaha, tutakuwa tunawabadilishia wao ngozi zao na kuwapa ngozi nyingine, ili iwe nini? Liyadhuqu aladhaba, ili wapate kuendelea kupata ule uchungu wa adhabu, kwa sababu uchungu wa adhabu unapatikana katika ngozi. Profesa Tajaten Taksen wa Thailand alishangazwa sana na maelezo haya ya Qur'ani na usahihi huu wa Qur'ani ulioelezwa katika karne ya 7. Wapenzi watazamaji, hapa ndipo unapokuja kuona kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muujiza wake uliokuwa mkubwa ndiyo hii Qur'ani, ambao unakuwa ndiyo muujiza wa kiilmu. Qur'ani pia imeweza kueleza katika sura ya 96, Surat Al-Alaq, katika aya ya 19, Qur'ani ikasema, inaelezea habari ya mtu ambaye mwenye kuukadhibisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mtu huyu, Qur'ani ikaja ikasema nasiyatin kadhibatin khatia. Nasiyatin, utosi, kadhibatin, wenye kusema uongo, khatia, wenye kufanya makosa. Wakaja wakaeleza ya kwamba Qur'ani imekosea katika fasihi ya lugha. Inakuwaje kwamba utosi uwe ndiyo wenye kusema uongo, ndiyo wenye kufanya makosa? Kwa nini Qur'ani isiseme kwamba mtu yeye ndiye mwenye kusema uongo, mwenye kufanya makosa? Wakaikosoa Qur'ani katika fasihi ya lugha, wakasema Qur'ani hapa imekosea. Lakini wanatueleza wanasayansi katika kitabu kinachoitwa Essentials of Anatomy and Physiological, elimu ya kanuni ya mwili wa mwanadamu na viungo vya mwili wa mwanadamu. Wanasema ya kwamba kuanzia sehemu hii ya mbele ya bapa la uso la mwanadamu kurudi nyuma kule kisogoni, utakapofika sehemu ile ya utosi, eneo hilo ndilo eneo linalohusika na habari ya kusema uongo, ukandamizaji, dhulma, uonevu, wivu, husda, chuki, kwamba vitu hivyo vinazalishwa hapo, vinatokea hapo katika ubongo wa mwanadamu, katika sehemu hiyo ya utosi, kwamba ule ubongo wa mwanadamu walikuja kugundua ya kwamba una department mbalimbali, na kila department moja inahusika na kazi maalum. Wakaja wakagundua ya kwamba ilo eneo la kuanzia kwenye bapa la uso kwenda mpaka kwenye utosi, eneo hilo ndilo linalohusika na kusema uongo, kufanya makosa, na uonevu. Wakaja wakagundua teknolojia inayoitwa prefrontal area, front the head. Wakagundua mashine ambayo inakuwa na kifaa, kile kifaa wakikichukua wakikiweka juu ya utosi wa mtu, alafu wakawa wanamuuliza maswali na hawamtaki ajibu yale maswali, anyamaze kimya, asifunue mdomo wake. Kunakuwa na skrini kubwa kabisa, wanauona ule ubongo wake. Kwa hiyo wakati anaendelea kuulizwa maswali, atakuwa yule mtu anatafakari ya kwamba hawa wangaliniruhusu mimi kujibu haya maswali, ningaliwajibu hivi. Maana yake kwamba majibu yake angaliyatoa kutoka sehemu fulani. Sasa ndio wanaangalia kupitia ile skrini, wanajua ya kwamba mshale unawaonyesha ya kwamba mtu huyu mungalimruhusu kujibu maswali haya munayomuuliza, majibu yake angaliyatolea hapa. Kwa hiyo wanajua ya kwamba eneo hili la utosi katika kichwa chake yule mtu ndiyo eneo linalohusika na usemaji wa uongo. Wanajua ya kwamba mtu huyu majibu ambayo angaliyajibu ni ya uongo, mtu huyu jambo hili amelifanya. Kwa hiyo wakaja wakaona jinsi Qur'ani ilivyokuwa ni kitabu ambacho hakipitwi na wakati, hakipitwi na muda, hakipitwi na zama. Qur'ani inasema nasiatin, utosi, kadhibatin, wenye kusema uongo, khatia. Kwa hiyo wakajua ya kwamba eneo hili ndilo linalohusika na usemaji wa uongo. Ndipo walipokuja kuigundua ya kwamba kumbe Qur'ani ilikuwa imekusudia hiyo teknolojia ya prefrontal area, front the head. Wapenzi watazamaji, hii ndiyo Qur'ani, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndiyo maana wenzetu hawa wa Chuo Kikuu cha Morogoro, kitabu kimeandikwa na Dr. Abdullahi Musa Kitota, ambacho ametoa maelezo mengi ikiwemo mifano kama hii niliyoitoa kuonyesha ya kwamba Qur'ani ndiyo msingi na dira ya sayansi na teknolojia. Mwaka 1990 Captain Jacques Constantino, huyu ni Mfaransa, huyu ni mtaalamu wa mambo ya bahari, mito na maziwa na mabadiliko ya upepo, na pia ni mtaalamu wa kingo za bahari na mito na maziwa. Alipokuwa anafanya tafiti katika bahari ya Mediterania, alikuja akagundua ya kwamba yale maji ya bahari yanapotoka katika bahari moja na kuingia katika bahari nyingine, kama vile maji ya bahari ya Mediterania yanapoingia katika bahari ya Atlanta, yale maji yanakuwa hayachanganyiki, kwa sababu kila bahari inakuwa na sifa zake. Kwa mfano, maji ya bahari ya Mediterania, sifa yake vuguvugu lake linakuwa ni dogo, chumvi yake inakuwa ni ndogo, uzito wake unakuwa ni mdogo, tofauti ukilinganisha na maji ya bahari ya Atlanta ambayo yanakuwa Uzito wake ni mkubwa, chumvi yake ni kubwa, uzito wake ni mkubwa, vuguvugu lake linakuwa ni pia ni kubwa, joto lake. Lakini yale maji ya bahari ya Mediterania yanaingia kupitia katika lile lango la Gibraltar, yanapenya yale maji yanaingia katika bahari ya Atlanta kwa umbali wa kilomita zipatazo karibu 100, yakiwa katika urefu wa futi zipatazo takriban 1000, na eneo lile linakuwa na wimbi kali, upepo mkali, dhoruba kali. Lakini Dr. Jahus Constantino alipozama chini ya bahari akifanya tafiti mbalimbali, alikuja akagundua kwa mara ya kwanza kwamba yale maji ya bahari ya Mediterania yanapoingia katika bahari ya Atlanta yanakuwa hayachanganyiki. Kila maji ya bahari yanakuwa na sifa zake. Jambo hili lilimshangaza sana. Akaja wakasema ya kwamba huu ni ugunduzi wa karne. Alipokuwa analieleza jambo hili mbele ya waandishi wa habari katika chuo kikuu cha Ufaransa, wasomi wa Qurani walikuwepo, wakamwambia ya kwamba jambo hili tayari Qurani ilikwisha sema katika karne ya 7. Qurani imeeleza katika sura ya 55 surati Rahman aya 19 mpaka aya 20, ikasema Qurani, marajal bahraini yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Sadaqa Allahu alazim. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anayezikutanisha bahari mbili. Hizi hapa zote ni bahari za maji chumvi, lakini akaweka kizuizi baina ya zile bahari mbili, zikawa zile bahari zinakuwa zinakutana tu, lakini haziharibiani sifa. Hili hapa Qur'ani imelieleza katika sura ya 55 surati Rahmani aya 19 mpaka aya 20. Qur'ani ikaja ikaeleza kuhusu maji ya mito yanavyotiririka na kwenda kuingia katika bahari na katika maziwa. Walikuja pia wakagundua ya kwamba yale maji ya mito yanakuwa ni maji matamu, yanatiririka yanaingia katika maziwa na katika bahari. Lakini yale maji yanapoingia katika bahari pia yanakuwa hayachanganyiki na maji yale ya chumvi, yanakuwa ni kiasi tu cha kukaribiana, lakini hayaharibiani sifa yale maji. Kila maji yanakuwa na sifa zake, na ndiyo maana watu wa maeneo ya pwani kama vile wavuvi wanavyopita kule baharini, wanazama chini ya bahari wakaenda wakiwa na kama vile dumu kwenda kuchota maji ya kunywa, kwa sababu wanaelewa ya kwamba maeneo haya ile mikondo imepita ya maji imeingia baharini, lakini yale maji ya mito yanapoingia katika bahari hayaharibiani sifa, kila maji yanakuwa na sifa zake. Kwa hiyo wanazama chini na kwenda kuchota maji ya kunywa. Hili nalo pia Qur'ani ililieleza karne ya 7. Wa huwa alladhi maraja albahraini hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujajun wa ja'ala bainahuma barzakhan wa ja'ala bainahuma barzakhan la yabghiyani. Sadaqa Allahu al-azim. Wa ja'ala bainahuma wa huwa alladhi maraja al-bahraini hadha 'adhbun furatun wa hadha milhun hujajun wa ja'ala bainahuma. Sadaqa Allahu al-azim. Kalete msafu kwanza. Hii hapa si mtaifanyia editing. Kalete msafu.
Aya, bismillah tena.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza hili nalo pia katika Qur'ani ya kwamba maji ya bahari na yale maji ya mito yanavyotiririka yakaingia katika bahari, yakaingia katika maziwa, yanakuwa yale maji hayachanganyiki. Maji ya bahari yanabakia kuwa ni maji ya bahari tu, na yale maji yaliyotoka yakatiririka yakaingia ya mito yakaingia baharini, nayo pia yanabakia kuwa ni maji matamu tu, hayachanganyiki yakaharibia na sifa. Na hili hata wale wavuvi wanalijua ya kwamba mito yote inavyotiririka ikaingia baharini, katika yale maeneo wanayajua kwamba hapa umepita mto fulani, wakiwa wanahitajia maji ya kunywa au ya kupikia, pale utakuta wanazama chini na dumu kwenda kuchota yale maji yaliyokuwa matamu, wakaja nayo kwenye chombo chao, yanakuwa hayachanganyiki. Hili nalo pia Qur'ani imelieleza katika sura ya 25 Suratul Furqani aya ya 56. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa huwa alladhi maraja albahraini hadha adhbun furatun wa hadha milhun hujajun wa ja'ala bainahuma barzakhan wa hijran mahjura. Yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anayezikutanisha bahari mbili, hii ni ya maji chumvi na hii ni ya maji matamu ya kunywa, na akaweka kizuizi baina ya bahari zile mbili ya kwamba zisiharibiane sifa kiasi cha kukutana tu. Hili nalo pia walikuwa wao hawalijui, wamekuja kulijua mwaka 1990. Kwa hiyo hata katika zile bahari mbili nazo za maji chumvi, zile manuari zinazozama chini zinapotoka kwenye bahari moja, kwa mfano inatoka katika bahari ya Mediterania inakwenda katika bahari ya Atlanta. Kwa kuwa bahari ya Mediterania maji yake chumvi yake inakuwa ni ndogo, vuguvugu lake ni dogo na uzito wake unakuwa ni mdogo, ile manuari inakuwa ni rahisi kuzama chini. Lakini katika bahari ya Mediterania, bahari ya Atlanta, uzito wake unakuwa ni mkubwa, yale maji chumvi yake inakuwa ni nyingi, vuguvugu lake linakuwa ni kubwa. Manuari inapotoka upande mmoja na kuingia upande wa pili ya bahari nyingine yenye sifa ambayo ni tofauti na ile ya bahari ilikotoka, hapa katika ile manuari walivyotengeneza kunakuwa na mlango maalumu na kunakuwa na tenki, wanafungua ule mlango ili maji yaingie kuisaidia ile manuari iweze kuzama chini kwa urahisi. Na inapokuwa pia inatoka katika bahari kama vile ya Atlanta inakwenda katika bahari ya Mediterania, ambako huku uzito wake unakuwa ni mdogo ya yale maji, ikifika huku ni lazima yale maji wayapunguze.
La sivyo ile manuari itazama moja kwa moja kwenda chini kabisa huko, kwa sababu huku maji yake yanakuwa uzito wake sio mkubwa. Hili wamekuja kulijua. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyosema katika karne ya 7. Muujiza huu Mwenyezi Mungu aliyouweka kwenye bahari mbili, bahari ya maji chumvi na maji chumvi, ikawa kila bahari ina sifa zake, ikawa haziharibiani sifa kiasi cha kukutana tu. Na bahari ile ya maji chumvi na hii ya maji matamu nazo pia zinakuwa kiasi cha kukutana tu, lakini haziharibiani sifa. O muujiza wa maraja al-bahraini Mwenyezi Mungu ameuweka pia katika mwili wa mwanadamu, ameuweka katika damu. Ile damu yote inakuwa ni moja na iko ndani ya mwili mmoja wa mwanadamu, lakini ile damu, kuna damu ambayo inakuwa ni oxygenated blood na kuna kuwa na damu ambayo ni deoxygenated blood. Kuna kuwa na damu iliyokuwa na oxygen na kuna kuwa na damu ambayo, kuna damu ambayo ina oxygen na kuna kuwa na damu ambayo haina oxygen. Damu zote hizi ziko ndani ya mwili mmoja, lakini hazichanganyiki. Ule muujiza wa maraja al-bahraini, bahari mbili zinakutana lakini zinakuwa haziharibiani sifa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hili nalo pia ameliweka ndani ya mwili wa mwanadamu, na zile damu zote zinapitishwa kwa wakati mmoja katika moyo. Ile damu iliyotumika inapitishwa upande wa kushoto katika moyo, inaletwa katika mapafu. Hapa ndiyo kwenye kiwanda cha kutiwa ile damu oxygen. Ikishatiwa oxygen inazungushwa, inapelekwa upande wa kulia, inapitishwa kwenye moyo. Moyo unaipampu ile damu, unaipeleka katika mishipa au mirija iitwayo pulmonary artery, ambayo mishipa ile au mirija ile ndiyo inakwenda kuigawa ile damu na kuisukuma na kuipeleka katika viungo inakotakiwa vya mwili ikatumike, ikiwa ina oxygen ndani yake, ikiwa imebeba madini ya aina mbalimbali, pia ikiwa ndani yake kuna vitamini mbalimbali inahitajika vikatumika katika viungo vya mwili wa mwanadamu katika mpango wa kibiolojia na kikemia katika mwili wa mwanadamu, ili mwili wa mwanadamu huweze kufanya kazi. Lakini damu hizi zote mbili hazichanganyiki, na zote ziko ndani ya mwili mmoja, na zote zinaingizwa kwa wakati mmoja katika moyo. Huu ni muujiza uliokuwa mkubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wa fi anfusikum afala tubsiruna, hivi kutokana na nafsi zenu hamjiangalii kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika darasa hili tuliloeleza kuonyesha jinsi Qur'ani ni kitabu ambacho kiko mbele ya wakati, mbele ya muda, mbele ya zama, mbele ya watu na mbele ya kila mahali. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.